There aren't legit title deeds in Coast region. Hapana, hii ni uongo, hii ni misinformation. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi wangu anakuja anasema ati Coast hakuna legit title deed. Alafu there is this notion watu wa Coast ambao brokers wa kuuza mashamba wameuzia na watu wa Coast wamekubali ati Coast hakunanga title deed. Si ati hakuna title deed. Civic education ni muhimu sana. Tujue hivi, shamba zote za Coast the government imefanya efforts, imefanya adjudication na zimepewa namba. Most of the shamba zimepewa namba, na place yenye ijapewa it is ongoing, na hiyo process ilianza all the way from Uhuru government. Uhuru government kuna wakati title deeds zilikuwa zinapewa, no, title alikuja akapea watu title deed for title deeds. Wakati watu walipewa title deeds, sasa watu wanategeanga serikali ikuje iwapee. Sasa ujumbe iko hivi, ujue serikali haina jukumu ya kuja kukuprosesia title deed. Na kama serikali inakuja kukuprosesia title deed, tujue Kenya ni Kenya, lazima kukuwe na a politics attached to it. Either ni politician anataka kuomba kura ama anataka kuomba something, that's the only way atakuja kuprocess title deed zenyu. Lakini tujue hii process ya kutoa title deed ni rahisi sana. Kama shamba yako haiko adjudicated, ukienda pale kwa district surveyor in the registry utaweza kwa ground surveyor watakuja na ni rahisi sana. Mimi I'm not talking from rumors. Juzi nimekuwa Kwale district registry Kwale. Juzi nimekuwa huko na niliconfirm that kuna that adjudication na amendment department. Hazikukuanga kitambo, lakini sasa zishafika mashinani. Sasa na kuna watu the government surveyors kazi yao washapewa, wanafaa kukuja kwa shamba wanapima. Wakishapima wanaweka kwa registry number. Ukishapewa hiyo namba, endelea tu kuproceed. Kuna kitu inaitangwa cost benefit analysis. Kama kuprocess title deed ukiwa na surveyor alikuja kwa ground na mko namba is 30, 50 ama 70,000. Hiyo shamba ya 70,000 utaenda hapo utauza 1.1 million. Sasa hapo ndipo unafanyanga kitu inaitwa cost benefit analysis. Ni cost ipi nitatumia kupata what value? You get it? So kama wewe utaambia utumie 70,000 yako ujiprocessie documentation zako kutoka surveyor wako, obvious surveyor mwenye ako registered na Institute Survey of Kenya. After amekuprocessia, lazima tunormalize kutotumia the brokers ama wale quacks, kwa sababu wanaleta shida mingi sana. Na mtu yeyote ambaye anafanya kazi legit, amemaliza shule, amegraduate, amepata kajob kake ka 30 50,000, alafu akoniwe shamba, huyo mtu hata inunua shamba tena. Na sasa asiponunua shamba, nchi yetu ndio inaenda chini, economy ndio inaenda chini. Unakuta mtu mwenye hana shamba, obvious hakuna, there is no hata in the 10 billionaires ama 10 millionaire, the 10 richest people in the world ama 100 richest people, hakuna mtu mwenye tajiri hana ownership kwa shamba. Hakuna mtu mwenye atasema mimi kazi yangu ni crypto, kila kitu iko digital, hata sidanga nini. Lazima wote, hata kina Bill Gates saizi ni mkulima ni farmer wa ng'ombe. Kila mtu lazima, land ni kitu yenye huwezi cheza nayo wakati tuna associate na a wealth na kupata mali. So iko hivi, tusipate hiyo notion that the coastal region imekuwa that plot hazinanga title deed, ama huyu mfuasi anakuja ati title deed za Coast si legit. Na wauliza hivi, Coast ukienda the beach hotels, beach hotel most of them zilinunuliwa na watu wa kwanza wa Kenya walinunua. After wa Kenya walinunua, most of them unakuta maybe either wameshikilia amba kama hawakuwa na pesa ya kudevelop, wazungu walikuja wakanunua. Most of the beach hotels are owned by wazungu ama investors from outside the coast walikuja wakanunua kwa bei, kwa sababu value ilienda juu sana. Wakati walinunua hawa watu, unakutanga beach hotel, unakuta mtu ametoka Jerumani amehamia Kenya, amehamia Kenya. Unataka kuniambia hazina title deed hizo shamba? Na Coast unakuta 1 acre in the beach inaweza kuwa 30 to 50 million.
Eka moja, eka moja. Sasa hawa unataka kuniambia wamekalia hizo shamba bila title deed? So ujue title deed ziko, and that is why culture wanga ni kitu muhimu sana. Ndio maana unapata Malindi eka moja inauzwa 150,000, lakini Kiambu County unakuta eka moja, tukiongea eka moja in Kiambu County, whether iko kwa mlima ama iko wapi, we are talking about 15 to 30 million, kwa sababu watu wa Kiambu County walishikanisha title deed. Kama mimi, am from the Central Region, na nilijua kwenye babangu alikuwa naeka title deed. Mimi nilijua title deed ni muhimu nikiwa 3 to 5 years. I already knew kwa sababu babangu kuna ile funguo alikuwa nafungia mahali. So akifungia title deed zake, I already knew the value ya title deed. So mimi sasa kuniuzia shamba bila title deed, hiyo haiwezekani. Already nikiwa 3 5 years, I already knew that shamba ni title deed. Baba alikuwa ameniambia hii karatasi ikiwa ipotea, hii ikiwa ipotea, hatuna shamba. So as young as 5 years old. So the same culture is very important. Watu the Coast and the Western, we don't have title deeds. Si kwa sababu ziko. Kwanza kama shamba yako iko na namba, iko na ile land registration number, kuprocess title deed ni rahisi. Alafu tujue ile gharama utatumia kuprocess huwa inatusaidia sana. Civic education hatupatangi watu wanatufikisha hizi ujumbe. Hizi shamba ukiwa na title deed unaweza fanya kabiashara kako, ujenge nyumba yako pale ya 700,000, alafu biashara yako isote. Biashara yako ikianza kwenda chini, unachukua ile title deed, unaenda kwa bank, bank wanakusaidia na 400,000, biashara inainuka. Biashara ikiinuka, unanunua plot ingine, unalipa ile loan na unachukua shamba yako. Title deed ni muhimu sana. Kama hakuna title deed, hakuna mtu atakubali kununua ile shamba, na kama atanunua, that is why up to now Malindi shamba 1 acre unanunua 150,000 kwa sababu watu hawana nini, shamba hazina value, wanajua tu hizi ni mashamba tu ziko tu, hata hakuna mtu akona haja nazo. So that is very important. Civic education is very important. My name is Njogu, a land surveyor. TikTok is civic education. One on one is consultation. So one on one, my number is always in the bio. Kama ungetaka kuuliza swali zaidi ya civic education ama guidance, I'm always available, but you first set a consultation fee, then we are able to communicate. Thank you.